Hukumu hiyo imetolewa leo na hakimu mkazi wa mahakama hiyo Victor Bigambo. Akisoma hukumu hiyo, amesema mahakama imetoa adhabu hiyo kali kwa watu baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo. Mwendesha mashtaka wa serikali Emmanuel Mavere amesema watu hao mashtaka yaliyowatia hatiani kwani pamoja na kula njama na kuchoma makanisa. Pia amesema watu hao wanakabiliwa na mashtaka mengine ya kuua watu kwa kuwakata makoromeo ambaye anasikilizwa na Mahakama Kuu Kanda ya Bukoba.
Kama mtakumbuka ni kwamba katika siku za nyuma kulikuwa na matukio ya ukataji koromeo pamoja na uchomaji wa makanisa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya hukumu. Ushahidi ulioletwa umetosheleza na mahakama imetenda haki. Pamoja na kwamba wanakabiliwa na mashauri mengi, yakiwepo mashauri karibu 16, yote yakiwa ni uchomaji na makanisa na kesi zingine za mauaji karibu 20. Na leo katika shauri namba 67 walikuwa wanakabiliwa na makosa matatu ya kula njama, kuchoma makanisa. Katika kula njama wamehukumiwa miaka 7 na la kuchoma makanisa wamehukumiwa maisha. Tunawaomba wananchi wasisite kuja kutoa ushahidi pale wanapohitajika kutoa ushahidi ili kutoa haki pande zote mbili.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi Augustine Uromi aliyekuwa mahakamani wakati hukumu ikitolewa, ameomba wananchi waendelee kuwafichua wahalifu ili jeshi hilo liweze kukabiliana nao.
Tokea matukio mengi hapa mkoani kwetu, na katika watuhumiwa ambao tuliwakamata watatu tuliwafikisha mahakamani, na leo mahakama imeweza kutoa maamuzi kwa ule ushahidi ambao tuliwasilisha. Kwa hiyo mimi nawaomba wananchi ushirikiano ule ambao tulitoa kipindi kile tuendelee kuutoa tena kwa nguvu zaidi, kwa maana hii sasa imetuonyesha kwamba wale ambao walikuwa wanasema kwamba tunaonea, mahakama nafikiri imetutendea haki. Tunajua kwamba bado wako wengine na tunaendelea kuwatafuta kule walikokimbilia ili tuweze kuwafikisha hapa waweze kutendewa kama wenzao.
Nikiripoti kutoka kwenye viwanja vya mahakama ya hakimu mkazi Bukoba, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.